Hapo niambia swala zima la kwamba ukae nyumbani, stress zinakuwa ni nyingi sana. Unajua kutoka kwa tukio kuna mambo mengi sana yanatokea. Kwa hiyo inabidi upate mwanetu akwambia tu kwamba nilipo akaongea na majani, inabidi uje Arusha kupoa nini.
Yeah, unatakiwa uje Arusha, uje kupoa kwenye mambo kama utakiwa kuwa mwenyewe.
Kuna namna mpaka mwanetu anakuambia kwamba akafly mpaka Arusha nini na nini, maswali yalikuwa ni mengi sana.
Yeah.
Yeah, ikumbuke kwamba hii ni lista namba 3. But track ya kwanza ilitoka lista namba 1 ilienda viral sana.
Yeah.
Mwanetu akatoa lista namba 2 pia yuko hospitali majeraha kibao. But lista namba 3 ikaonekana kapata unafuu, na kwenye video pale mwanetu Bikodi mimi niliona pale moja na tusema kwamba ni daktari pale Millard Ayo, nimesikia kwa uzuri kabisa.
Yes. Oh, Daktari Millard Ayo.
Nimesikia Millard Ayo pale pima pima nini na nini. Inakuwaje kwaje?
Kazi anapima nini? Okay, show hewani ni Throwback to Show, show nambari 1, show nambari moko, show nambari 1, 88.4 Rungwa FM ni sauti ya kwetu. Jina langu ni V Code, niko na Yenn.
TZ.
Lakini pia kwenye hiyo scratch scratch hapo background unayosikia hapa atakuja kuhusika DJ Tony, mikono salama, mikono ya umeme kwenye mashine na scratch zake utakuja kumsikia hapo baadaye. Na leo ni Jumatano. Bwana, fursa ya kututumia hapo ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0765125123, 0765125123. Yenn, narudi kwako.
Zaidi. Yeah.
Usha kupigwa tukio kama hili la Rapcha alafu ukaitiwa mwizi.
Sema nao, sema nao, sema nao. By the way, shit sana bana, tukio kama la Rapcha by the way, mimi halijawahi kunikuta. Ila tukio la kupigwa matukio kwenye mapenzi ashanikuta. Ila kama la Rapcha mpaka unaitiwa mwizi nini na nini, hapana. Ila matukio kama matukio ya kimahusiano yalishawahi kunikuta way back.
Kwa bwana Lisa atengenezewe sanamu lake.
Lisa atengenezee sanamu lake mzangu, ameyafanya matukio. Yaani kitu ambacho kwenye Lisa namba 1 pale ambacho kili mpaka mimi nikasema haya kweli maumivu yanatisha. Sasa wewe kwamba unampa kitu mpenzi wako alafu anampatia mpendaye zaidi. Sasa ndio sio na kana natoa mimi hela ya pesa, afu na kama unakulipa ada, alafu naenda kumpa bibi yako wakati mwingine.
Ehe, alafu pia nimekufuma, bado unanitia wizi.
Alafu bado unaniitia mwizi.
Oh, noma.
Usikute na hata iko chumba mimi ndo nimekupangia.
Yeah, of course ni Rapcha alikuwa amepanga.
Inakuwaje kwaje? Amebe. Baadaye alipoenda
Instagram kwa jina la Ruangwa FM Radio, lakini Facebook kwa jina la Ruangwa FM. Tunashuka hapa tukirudi, muziki ni dawa, muziki ni tiba. DJ Tony atakuja kusema na wewe kwenye scratch zile za DJ, usiache hapo.
DJ asiachie. Na baadaye kitu ambacho kabla hatujatoka hapa mshikaji wangu, tunakwambia tu kwamba tarehe 25 haiko mbali. Tunasemaga ile ya nini? Ruangwa FM tunakutakia ile ya nini?
Heri ya Christmas.
Christmas. So ile ya migogoro, ile ya Christmas. Yeah, ile ya Christmas. So ile ya migogoro, yaani mambo ya kugombana gombana kwenye siku za amani si hatupendaji. Unajua siku za fulani muda wote inabidi tu enjoy. Au vipi?
Okay.
Inabidi tu enjoy hata kama una hela inabidi uenjoy.
Yeah, of course.
Kwanza umeandaa zawadi sikukuu dada.
Actually kwa kawaida mimi ninavyojua mwanaume ndo waga anatoaga zawadi kwa mwanamke.
Nani kasema?
Kwa hiyo mimi sina hizo mambo.
Nani kasema? Nani kasema? Hiyo swala la zawadi andae mwanaume kwa mwanamke, nani kasema? Kwani zawadi si ni chochote?
Zawadi ni chochote, lakini kwenye mindset mbona nishajitetea kwangu mimi.
Na umejitetea kwa upande wako.
Ehe, ninavyojua. Kwa hiyo mimi nategemea kupokea zawadi kutoka kwenu nyewe mashabiki zangu, mashabiki wa 88.4 Ruangwa FM.
Unavyojua au ulivyoaminishwa.
Bwana, we got short break, tukirudi muziki ni tiba, muziki ni dawa.
Muziki ni da, muziki ni tiba.